Rejea tena mara baada ya taarifa hiyo, na tulikueleza kwamba tutakuwa na ugeni hapa ndani ya studio, na kubwa zaidi tunazungumzia ni umuhimu wa amani katika kuelekea uchaguzi mkuu. Sasa kuyazungumza haya asubuhi hii, mtazamaji, niko na Sheikh Arif Suria, huyu ni mwenyekiti wa maimamu Tanzania UMATA, lakini pia niko na Juma Nchia, ni mratibu wa maimamu Tanzania. Sasa makongamano kadhaa ama mengi ya kutosha katika mikoa mbalimbali hapa nchini kuhamasisha amani, pia ushiriki wa wananchi katika uchaguzi huu ambao unatarajiwa kufanyika siku ya kesho Oktoba 29. Mimi naomba niwakaribishe ndani ya studio. Karibuni sana. Karibuni sana. Na kwa ufupi, kabla tujaanza kuangazia umuhimu wa amani kuelekea uchaguzi mkuu, tuelezeni ama tupeni mrejesho kidogo wa makongamano ambayo mmezunguka karibu nchi nzima kwenda kuzungumza na Watanzania juu ya umuhimu huu wa kwanza kushiriki, lakini pia amani, kuiendeleza amani katika uchaguzi huu. Karibuni sana. Ndio, nikianza na mkubwa. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Baada ya kuona kwamba nchini kwetu hali inayoelekea sio nzuri katika mitandao na kadhalika, sisi kama Umoja wa Maimamu tukasema lazima tufanye juhudi kubwa kuhakikisha amani inatanda kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi inshallah.
Ndio.
Kwa nisba hiyo tukaanza kufanya kongamano la kwanza kabisa ambayo tumefanya pale Diamond Jubilee Hall tarehe 24 mwezi wa 8 2025. Lakini baada ya hapo tukafanya kongamano la pili Kigoma ambayo ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 9 2025. Lakini baada ya hapo tukafanya tena Tabora tarehe 9 mwezi wa 9 2025. Tukafanya tena Kagera tarehe 13 mwezi wa 9 2025. Tukafanya tena Mwanza tarehe 11 mwezi wa 10 2025. Lakini tukafanya tena Pangani tarehe 19 mwezi wa 10 2025. Tena tukafanya tena Handeni tarehe 20 mwezi wa 10 2025.
Ndio.
Tena tukafanya Kilimanjaro tarehe 23 mwezi wa 10 2025. Tena tukafanya Zanzibar. Zanzibar ni sehemu yetu ile, tumeoleana kule sisi.
Ni kweli. Ni kweli.
Wakipata tabu wale tupata tabu sisi.
Ni kweli.
Pata sisi wapata tabu wao.
Wamepata wao, ndio.
Na hivyo tukafanya tena Zanzibar, tukafanya tarehe 25 mwezi wa 10 2025. Na tena tukafanya tena Gairo tarehe 26 tarehe 26 mwezi wa 10 2025.
Gairo Morogoro. Sawa sawa.
Na mwisho jana tukawa tumeshiriki katika kongamano kubwa ambalo limefanyika chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania.
Sawa sawa.
Of course hizi kongamano zote ni katika maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Sisi UMATA ni moja katika sehemu ya Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, tunafanya nao kazi sisi pamoja. Na ingine, mimi ni vile vile mkurugenzi wa Dawa na Tabligh ofisi ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa nafasi hiyo nafanya juhudi katika sehemu mbalimbali kuhakikisha tunatekeleza yale maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Alhamdulillah, lengo kubwa kama nilivyokuambia kwamba tumeona kwamba sisi na vile vile tujitahidi amani iweze kutanda, na katika makongamano yote haya tumehamasisha amani, lakini uzalendo na kuwaelimisha wananchi kwamba jamani, Tanzania ni nyumba yetu. Nyumba yetu ikiharibika tutakuwa tumepata shida sisi. Hakuna mtu yuko tayari aone nyumba yake inabomolewa. Ametuambia sisi Saidina Ali radhiallahu anhu anasema hubbul watan min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Sasa tunawakumbusha Tanzania hayo ambayo tunayafanya sio katika utaratibu wetu. Sisi hatujazoea mambo hayo. Watanzania ni watu wa amani, upendo, tulivu, na inasifika Tanzania katika dunia, island of peace.
Ni kweli.
Alhamdulillah, kwa hiyo tukawa tumefanya juhudi hiyo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maimamu wameitika na wamekuwa mabalozi wa amani katika maeneo yao. Lakini vile vile tukawa tumewaomba maimamu sehemu zote nchi nzima, kuanzia mikoa, viongozi wetu Wilaya, tarafa, kata pamoja na vijiji. Kila imamu ajitahidi maeneo yake afanye ibada ya itikafu, lakini vile vile kuhamasisha watu wafanye ibada wafunge. Kwa hiyo saumu zimefungwa na vile vile ibada za itikafu zimefanyika. Inshallah tarehe 29 kesho tunataraji rehma na nusra Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuja na itapita vizuri siku ya uchaguzi, na inshallah baada ya hapo itakuwa vile vile salama inshallah.
Maisha yataendelea. Sheikh, huko kote mlikopita, vipi kwanza mapokeo ya wananchi wa Tanzania? Kwa sababu mlikuwa mnaenda kuzungumza na wananchi, wamewapokea vipi? Lakini ile elimu ambayo mlikwenda kuitoa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, namna gani wameipokea na marejeo yao wao yakoje?
Mashallah, unaona shughuli yako unaiona kwa watu walivyokuwa wamehudhuria. Kwa mfano hapo Diamond hapo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi. Ye mwenyewe akawa ametamka, amesema nimeona watu wamejaa hapo ndani, lakini vile holi ya nje imejaa na nje vile vile wamejaa. Kwa hiyo Diamond palikuwa na watu zaidi ya 4,000 full, lakini makongamano mengine yote watu walikuwa wamefurika mpaka nje. Na unapozungumza na mtu au watu unaona kabisa wanaitika, na baada ya hapo kunakuwa na pongezi nyingi sana. Wanasema kwa kweli tulikuwa sisi hatujafahamu hayo ambayo mnatuambia. Kweli tunataka tudanganywe na watu wachache kwa ajili ya kuharibu jahazi letu la Tanzania.
Yeah.
Naam, tumepata hiyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nikuache upumzike kidogo Sheikh, mara hii nije kwa Juma Nchi ambaye ni mratibu wa maimamu Tanzania, na nadhani mlikuwa mna shughuli kubwa sana pia ya kuratibu haya makongamano namna gani yanafanyika. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu, tuna masaa machache sana kutoka sasa. Kuna kweli wapo ambao walikuwa wameingiwa na hofu, kuna wengine ukiwasikia wanasema yeye alishaanza kufikiria kupeleka familia yake labda nchi za jirani kwanza, akisikilizia upepo wa nchi yetu ukoje mpaka pale uchaguzi utakapopita. Lipi unalo la kusema kwa Tanzania? Kesho ni uchaguzi mkuu, pamoja na kwamba mmezunguka huko kote na wananchi wamewapokea vizuri na mnaona matumaini kwamba kama alivyosema hapa shekhe, inshallah kesho baada ya uchaguzi kuisha maisha mengine yataendelea. Wewe neno lako ni lipi?
Asante sana. Kwanza nipende watazamaji wetu wapate fursa pia kidogo ya kujua UMATA ni nini. UMATA ni umoja wa maimamu na walimu wa madrasa hapa Tanzania. Na kwa sababu hiyo hawa ni viongozi wa dini. Kwa hiyo baada ya kuona sehemu kubwa ya watu ambao wanahamasisha vurugu, kususia uchaguzi na mambo mengine, wamo viongozi wa dini. Lakini waathirika wakubwa wa mazungumzo yao ni vijana. Na wako vijana pia ambao wahamasishaji na wachochezi wako nje ya nchi, lakini walengwa wakubwa ni vijana. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tulichukua ile jukumu la kuongea na viongozi wetu wa dini. Watu tunataka waelewe kwamba sio tu tulikwenda kufanya makongamano, tulichagua kufanya makongamano maeneo ambayo yako very strategic, kwa maana utafiti wetu ulikuwa unaonyesha mwamko mkubwa wa vurugu katika maeneo gani, na ndio maana makongamano tulipeleka pale. Lakini pili, wale viongozi ambao tulikuwa tunawafahamu kwamba ni wachochezi, tulikuwa tunaamini wanafanya kazi ambayo sio kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya nao mazungumzo licha ya kwenda kufanya makongamano katika yale maeneo. Lakini pia vijana wa ambao wengi tunao walikuwa ndio waathirika, nao pia tulikuwa tunawafikia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano tarehe 14 ya mwezi wa 10 ambayo ilikuwa ni siku ya Nyerere Day, wenzetu Jumuiya ya Wasukuma Waislamu Tanzania TAMPRO tulipata kushirikiana pamoja kuandaa kongamano kubwa la vijana zaidi ya 1000 kwa ajili ya jambo lililofanyika DICC pale, ili walenga vijana tu. Sasa kwa sababu tunaongea na haya makundi, tumejihakikishia kwamba wengi wamekuwa na mtazamo chanya kwa sasa hivi, viongozi wa dini, lakini pia hata vijana. Wako baadhi ya viongozi wa dini wameshabadilisha mtazamo, hakuna tena ambaye anahamasisha kama ilivyokuwa mwanzo. Yote ni juhudi za mazungumzo na makongamano. Na mazungumzo tumefanya kupitia kuwafikisha ujumbe, kupitia clips mbalimbali, lakini pia kuongea nao kwa simu moja kwa moja. Wale ambao tunafahamiana nao tulikuwa tunaweza kuwafikiana kwa ana, tulikuwa tukiwaambia, na wengi wameonekana kuelewa. Na hasa pale tunapozungumza kwamba kazi ya viongozi wa dini ni kuhamasisha amani. Sababu kumbuka, Uislamu kitu cha kwanza ni salamu. Asalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Lakini ukiangalia Bwana Yesu kila alipokutana na wanafunzi wake aliwaambia amani iwe juu yenu, ambayo ukitafsiri kwa Kiarabu ndio hiyo asalamu alaikum.
Nani? Asalamu alaikum.
Kwa hiyo walipata kuelewa. Lakini pia viongozi wa dini wengine tulizungumza nao kwamba hawa viongozi wa serikali tunaona wanakosea, si waumini wenu. Na wapo viongozi wa dini ambao sehemu kubwa ya serikali ni waumini wao. Kwa nini msikae nao chini? Kama tuna kasoro, twende kwenye uchaguzi. Baada ya uchaguzi waiteni. Na uzuri wengi wao ni watiifu sana, na ndio watoaji wakubwa sadaka, tena sadaka kubwa. Kama wanaweza kutoa sadaka kubwa, wanaweza kuja kupiga magoti juu yenu, mnashindwaje kukaa nao ukasema hapa sio pazuri, hapa sio pazuri, wakatuelewa. Wengi wakawa wamerudi nyuma na akaonyesha kwa kweli hawakuwa sawa sawa. Kwa hiyo kwenye viongozi wa dini wengi wamekuwa mstari wa sasa uchaguzi ufanyike kwa amani. Lakini pia upande wa vijana, vijana wengi tumeweza kuelimisha kwamba hawa ambao wanahamasisha ninyi mfanye vurugu, ninyi msusie uchaguzi, wenyewe hawana ujasiri wa kuja kuyafanya haya. Ndio maana wamejificha katika nchi mbalimbali. Tunao uhakika wako ambao wamebadilisha mpaka jinsia ili tu asije akakamatwa. Lakini huyu anamhamasisha kijana afanye jambo ambalo yeye hawezi. Tukawaambia vijana, huyu akutii ujasiri, anakutia ujinga. Kwa sababu utakapokuja kupata matatizo, vyombo vya dola si vimesema wazi, na vyombo vya dola tutavilaumu kama itatokea watu wahuni wanaweza kuvunja maduka ya watu, kuchoma vituo vya polisi, kuchoma ofisi ya serikali, tutalaumu kwa sababu waathirika wakubwa watakuwa ni wanawake na watoto. Kwa hiyo tunataka vyombo vya dola vifanye kazi yao kikamilifu. Sasa tunaambia kama vyombo vya dola vinasema tumejipanga, wasitarajie kwamba wamejipanga kugawa pipi au kugawa ice cream. Wamejipanga kudhibiti, maanake watapiga watu kweli kweli. Sasa katika mazingira kama haya, vijana tunaambia wewe ukipigwa, ukiumia, ukifa, ni wazazi wako na watoto wako wataanza kulialia kwenye mitandao kutafuta huruma, na watalialia siku mbili tatu tu, watu wataona huruma. Baada ya hapo wataanza kuwacheka, waweza kuambia wewe uliyataka mwenyewe, mwana kulitafuta mwana kulipata. Ulikuwa wapi kumuonya mtoto wako asishiriki katika matendo ya ovyo kama haya? Mtoto wako analopoka lopoka, ulikuwa wapi kumwambia? Asiyefunzwa na mamaye hatafunzwa na ulimwengu. Wataambiwa wazazi wenu maneno kama haya. Wale kama wana ujasiri wa kutaka kufanya maandamano, waambieni waje Tanzania, kiombo kibali cha maandamano ya amani kuonyesha hisia zetu. Maandamano yafanyike, utaratibu si upo. Lakini haya maandamano ya sampuli hii ni vita, na watu wanatamka wazi, hey, tunamuondoa rais sijui na nini. Nani atakubali kitu kama hicho? Kwa sababu ni uvunjifu wa amani. Sasa tumeelimisha vijana kupitia makongamano. Kwa kweli hata ukifuatilia, tunafuatilia trend kwenye mitandao, wengi wamekuwa wakibadilika na wamekuwa positive katika hili. Kwa hiyo tunajivunia kusema tulipoambiwa kwamba sasa hivi tunatambulika kwamba UMATA ndio mabalozi wa amani na uzalendo Tanzania. Kila tulipokuwa tukienda, watu walikuwa wakituita namna mabalozi wa amani na uzalendo Tanzania, karibuni sana, kwa sababu watu wanafuatilia kwenye mitandao na wanajua kituo kinachofuata. Kwa hiyo kile kituo kinachofuata watu walikuwa na mapokezi mazuri sana na wametuita sana mabalozi wa amani na uzalendo Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia kesho kuwa ni siku ya uchaguzi. Tunawatoa wasiwasi wa Tanzania ambao walikuwa na mashaka kwamba uchaguzi utakuwa wa amani. Watu wote ambao walikuwa na mitazamo hasi tumewapa elimu ya kutosha, kuanzia viongozi wa dini, na kama tulivyoona jana kwenye kongamano, viongozi wa madhehebu zote, Baraza la Maaskofu TEC wametoa msimamo mzuri sana. CCT, Jumuiya ya Wakristo Tanzania wametoa msimamo mzuri sana, Wapentekoste wametoa msimamo mzuri sana, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mufti mwenyewe ndio kaongoza lile na akatoa msimamo mzuri sana. Labda lingine tujasema kwamba Mheshimiwa Mufti pia amefanya kazi kubwa sana katika hili swala la amani. Wakati sisi tunazunguka huku, yeye amekwenda mikoa ambayo sisi hatujakwenda. Amekwenda Iringa, amekwenda Njombe, amekwenda Songea, Ruvuma, amekwenda na Mtwara. Huku sisi hatujakwenda. Maana ni kama vile kwa maelekezo yake tumegawana, yeye atakwenda huku, sisi tutakwenda huku. Kwa hiyo tunaweza kusema pia Mufti wa Tanzania Na yeye pia ni balozi mkubwa sana wa amani. Kwa hiyo juhudi zilizofanyika na lile kongamano la jana, kama atatokea kiongozi wa dini anakwenda tofauti, maanake yeye ni muasi pia hata kwenye dini yake na ni muasi hata katika makundi ya viongozi wenzie. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi wa Tanzania. Elimu iliyotolewa ni ya kutosha kuhusiana na amani. Vijana wameelewa vizuri, hakuna kijana ambaye anaweza kuleta fujo. Viongozi wa dini wameelewa vizuri, hakuna kiongozi mwingine ambaye anaweza kuendelea kufanya uchochezi. Tunaamini kwa jana lilikuwa timisho zuri, sote tunakwenda kwenye uchaguzi kwa amani. Hakuna sababu ya watu kukimbia, kuacha kusafiri, kusafirisha familia zao, wote waendelee kufurahia uchaguzi wa amani hapo kesho.
Sawa sawa, tuna dakika chache sana. Mimi nirudi kwa shekhe hapa.
Naam.
Nafasi ya kiongozi wa dini kwenye kuifanya nchi iwe na amani na watu wakafurahia matunda ya nchi yake ni ipi? Kuna viongozi wa dini baadhi tunawaona mitandaoni wanaongea maneno makali sana, yaani mpaka unashindwa kuelewa huyu anaowaongoza katika nyumba yake ya ibada wako katika hali gani?
Mimi niseme kuna vyama ambavyo tunavijua sisi vimesajiliwa kisheria ambavyo vinafanya utaratibu wa kugombea katika nafasi mbalimbali huku bara na visiwani Zanzibar vimesajiliwa. Kuna vyama ambavyo viko underground, sisi hatuvijui, havijasajiliwa hivyo. Hicho chama hicho kipo huku na kule pia kipo, ni chama cha wahalifu. Hawa wahalifu hawa wanataka kututengeneza sisi tupate taharuki. Tukishapata taharuki wafanye ule uhalifu wao. Kama maduka yatavunjwa yanachukua dhahabu, kama gari zinavunjwa wanachukua zile simu. Yaani wanataka kufanya uporaji. Sasa wanatuhamasisha, wanatufanya sisi wajinga, alafu sisi tukubali tupate mihemko, afu wao wafanye shughuli zao.
Sawa sawa.
Sasa huyo kiongozi wa dini anayeshiriki jambo hilo naye yuko katika chama hicho, kwa sababu hakuna kiongozi wa dini atakayefanya jambo nje ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu wa mtume wake anayemwamini. Kama ni Mkristo basi atamfuata Masihi Isa, kama ni Muislamu atamfuata Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume hata mmoja ameelekeza hivyo. Mwenyezi Mungu anataka sisi tuungane, tupendane, tuwe kitu kimoja. Shetani anataka sisi tufarikiane na tuharibu hayo ambayo sisi tunafanya. Sasa huo ni ushetani, huo sio katika uongozi wa dini.
Sawa sawa.
Na tumewaambia sisi Watanzania, alhamdulillah, tunashukuru sana Watanzania waelewa sana na wamechukua positive kama alivyosema ndugu yangu Chia. Inshallah kesho kutakuwa mambo mazuri inshallah.
Sawa sawa. Nini neno lako kwa Watanzania kwa ujumla? Pamoja na kwamba mmezunguka huko, nimefurahishwa kwanza mnasema kuna saa ingine mlikuwa mnaenda mnakutana na wale viongozi ambao wanazua taharuki na mnawakalisha na kuwasemesha kwamba kuna hiki na hiki, na wengine wanaahirisha, wanageuka na kufuata ule mwelekeo ambao ni sahihi. Hiyo ni kitu kubwa sana na ni ujasiri mkubwa sana ambao Mwenyezi Mungu aliwapatieni. Nini neno lako kwa Watanzania? Tukiwa tunamalizia hapa, kabla sijaenda kumaliza na Juma Chia pale. Karibu.
Kwanza viongozi walikuwa wakikutana na sisi wanatuambia mmepata shilingi ngapi?
Za nini?
Mmepewa bei gani nyinyi mfanye kazi hiyo? Tukawa tunawaambia hapana, sisi tunataraji kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nchi ikiwa salama na sisi tutakuwa salama.
No.
Kwa hiyo niwaambie Watanzania, ukitoboa jahazi lako utazama mwenyewe. Kesho kutwa utakuwa huna wa kumlaumu kwa sababu umefanya jambo hili mwenyewe. Tumeangalia nchi mbalimbali watu wanapopata shida, mambo wakati amani inapokuwa hakuna. Sasa sisi Tanzania tusikaribishe hili jambo, tuendelee sisi kufanya kazi zetu kwa salama, na vile vile twende kesho kwa wingi sana tukapige kura, na baada ya kupiga kura turejee majumbani kwetu tukisubiri matokeo ambayo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshayakadiria. Yeye ndo anayetoa mamlaka, anayetaka anampa, anayetaka anamnyang'anya. Kwa hiyo kashapanga, sisi tunatakiwa tufuate tu utaratibu ambao utakaokuwa kwa salama na amani kwa ajili yetu.
Naam, karibu sana Juma Chia. Nini neno lako labda sasa la kumalizia kwa Watanzania?
Neno langu la kumalizia kwa wasikilizaji wetu na Watanzania ni kuwa makini katika mambo ambayo yanafanyika katika jamii. Wanatakiwa kwanza wajue wale watu wanakuwa na malengo ambayo wanataka kutumia wananchi wasiokuwa na ufahamu mzuri kwa ajili ya kuyafikia malengo yao. Kwa mfano, mtu anaweza akawa yuko bungeni, Kwa muda mrefu wa miaka 5, analipwa mshahara, analipwa posho. Bungeni ndio mahala ambapo ukizungumza lolote sio tusi, wala hakuna atakaye kushtaki. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mahala pa kuzungumza masuala ya utekaji, masuala ni pale bungeni. Sasa wewe miaka 5 imeisha, umefika wakati umehisi huwezi kurudi tena, unatoka bungeni, unakwenda kwenye nyumba ya ibada, unaanza kuzungumza yale ambayo ulishindwa kuzungumza bungeni, unakwenda kwenye mitandao ya kijamii. Wananchi wenye akili timamu lazima wafikirie kama alikuwa mtu huyu hataki kututumia sisi kwa maslahi yake, kwa nini haya hakuyazungumza katika jukwaa sahihi ambapo sauti yake ingekuwa pana sana? Sasa haya ni mambo wananchi tunataka watumie akili, kwa sababu tutaendelea na wao kutafuta maslahi wataendelea, kwa hiyo upotoshaji ule utaendelea. Lakini turufu nyingine ambayo imekuwa ikitumika sana pia hili swala la utekaji, nao tunataka elimu. Tumeona viongozi wa dini wengi wamethubutu kuonyesha kwamba na wao wanatekwa, lakini vyombo vya habari vya ulinzi vinafanya kazi nzuri, vinakuja kugundua kwamba wengine wamejiteka, wengine wana matatizo mbalimbali ya kifedha, wana matatizo ya kimapenzi. Baada ya kuwa vyombo vya habari vimetoa elimu, haya mambo wananchi wanatakiwa waelewe na warudi nyuma. Lakini kwa mfano angalia, kuna wengine wanasema vyombo vya ulinzi vinakuita, bana njoo tuna shida na wewe, umetoa tuhuma 1 2 3 4 5, tuhuma hizi nzito tunataka tuzifanyie kazi. Ah, mimi siwezi kuja, niko ughaibuni. Sawa, kesho kutwa unasikia huyu ametekwa. Uulizi kwanza alitekwa, amekuja lini, amerudi lini mpaka akatekwa, ametekwa ughaibuni au ametekwa huko. Sasa haya yote yameshafanyiwa kazi, wananchi wamepata akili. Hiki sio kigezo tena cha kuwafanya watu waweze kuleta taharuki katika nchi yetu. Kwa hiyo nitake tukuambia Watanzania wenzangu, baadhi ya wahalifu ili kuyafikia malengo yao wamekuwa na mipango na mbinu za kutengeneza kwanza taharuki. Vyombo vya ulinzi, wanahabari, wanasiasa mahiri, viongozi wa dini wameshafanya kazi nzuri, hizo taharuki hazipo tena. Kwa hiyo kama hizo taharuki hazipo tena, tunatarajia, kwa sababu ndugu mtangazaji na Watanzania tujue kwamba wahalifu hawana msimu, ni mpaka wafikie katika lengo lao. Kama tunakumbuka walianza uchaguzi usifanyike, mgombea asichukue fomu, si imeenda sasa hizi uchaguzi usifanyike, uchaguzi unafanyika kesho.
Inshallah.
Sio jambo la ajabu kundi la wahalifu tena likaja na strategy nyingine, aliyeshinda asiapishwe, ili kuleta taharuki. Kwa hiyo tunapenda kuambia kwamba hawa wahalifu watakuwa kila siku wanakuja na mbinu tofauti. Tujitahidi sana. Swala hili la utekaji linazungumzwa, lakini ni mutashabia. Viko vyama vya siasa vinatuhumiwa. Tena katibu mkuu wa chama mstaafu anakuambia sisi tulikuwa tunatekana, lakini wako wengine wanajiteka. Sasa huwezi kupeleka lawama hizi upande mmoja pasina kutumia akili yako.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe makini na hizi taharuki, tuwe watulivu ili tusiharibu nchi yetu.
Naam.
Tunawatakia uchaguzi wa amani, na watakaoshinda tunawatakia ushindi wa kishindo, na waiongoze nchi yetu kwa amani, wawasamehe wahalifu wote, na vyombo vya ulinzi vishughulike na wahalifu katika namna ya kuwabadilisha kutoka kuwa wahalifu waliotaka kutuvurugia amani waje kuwa watu wema.
Naam. Asante.
UMATA kama balozi wa amani na uzalendo Tanzania, tunashukuru kwa ushirikiano na tunatakia uchaguzi wa amani.
Asante sana. Asante sana. Ni Juma Nchi ambaye ni mratibu wa maimamu Tanzania, lakini pia nilikuwa naye hapa Sheikh Arif Suria ambaye ni mwenyekiti wa maimamu Tanzania UMATA. Wamezunguka nchi nzima kwenye kuitangaza amani kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika kesho. Mtazamaji, tumezungumzia umuhimu wa amani kuelekea uchaguzi mkuu. Mimi naomba baada ya uchaguzi huu tutawaiteni tena hapa tuje tuzungumze mambo mengi zaidi kuhusiana na UMATA, lakini pia kuhusiana na mustakabali wa taifa letu. Mtazamaji, hivi punde tutarejea tena hapa na ugeni mwingine. Endelea kutazama Channel 10.